Ujumbe wangu siku ya leo, mwambie mimi ni mbeba ujumbe. Sema mimi ni mbeba ujumbe. Amesikia, ameelewa. Sema I'm a messenger carrier. Mimi ni mbeba ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwanza andiko Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Aha. Anasema ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Amesoma kwa mkazo vizuri. Rudia tena hapo.
Ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Mstari wa 16, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Ulianzia 15 eh?
Yes.
Aha. Anasema
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Amen. Mstari wa 16.
Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe?
Anasema ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana ili amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Amen. Sasa neno nia maana yake nini? Leo nifundishe, nitoe test. Nia maana yake nini? Au kwa Kiingereza the mind of Christ. Nia inabebwa na nini? Au nani anaweza akatupa walau nia moja ya Yesu? Oh. Nia, anasema ulimwengu uokolewe. Nia, the mind of Christ. Yaani ukifungua kichwa cha Yesu, anawaza nini, anataka nini, anatamani nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa sana ukifungua kichwa cha mtu mmoja hapa ndani, yeye anawaza kujenga asubuhi hadi jioni. Halo. Nilikuwa nimemwambia Mchobe saa 9:30 nikaamka, nikaanza kufanya mahesabu ya majengo. Nikasema, yule kuja Jumapili nikaacha. Kwa hiyo nia ya Kristo, the mind of Christ. Biblia inasema nani ana nia ya Kristo? Alafu hiyo nia ya Kristo anatakiwa kuelimishwa mtu. Sasa nisikize vizuri. Unapotaka kujua nia ya mtu, unaangalia alichoagiza. Halo? Au maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa mfano, mtu mwingine anapokuwa na nia fulani, anaitekeleza ile nia anayotaka. Kwenye nia ya Kristo, au Paulo anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwa ni kupeleka habari njema. Nia ya Kristo watu wapate kuokolewa. Nia ya Kristo watu wasiende jehanamu kwenye ziwa liwakalo moto wa kiberiti, bali waende kwenye uzima wa milele. Nia ya Kristo watu waokolewe. Nia ya Kristo watu wahamishwe kutoka kwenye ufalme wa giza na waingizwe kwenye ufalme wa nia wa Mungu aliye hai. Nia ya Kristo ilikuwa ni kuhamisha watu kwenye mateso ya magonjwa na laana na kuwapeleka kwenye uzima. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa ni nia Aliyokuwa naye Kristo. Na maandiko yanasema maana ni nani aliyeifahamu nia ya Kristo? Kwa hiyo jambo la kwanza lazima tuifahamu nia ya Yesu Kristo. Amen. Na tukishaifahamu nia ya Yesu Kristo, anataka nini? Halo? Kwa hiyo kile anachotaka sisi ndicho tukifanyacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja pendwa? Tuko pamoja. Kwa hiyo anasema ni nani alifahamu nia ya Kristo ya Bwana amwelimishe? Kwa hiyo nia inabebwa. Sema nia inabebwa. Amen. Sema nia inabebwa. Nia is a mind inayo communicate idea za mtu kwenda kwa mtu mwingine. Halo. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Ukiajiriwa na kampuni, ile kampuni na kusudio fulani, na wewe unatakiwa kuhakikisha kwamba lile kusudio unalikamilisha. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kwenye pale anasema ni nani anayejua nia ya Kristo amwelimishe. Kwa hiyo kwa maana nyingine nia ya Kristo, nimesema lile wazo, kusudi, matamanio ya Kristo aliyokuwa nayo, matamanio yake yapo kwenye maagizo yake. Maagizo yake mojawapo anasema kwa Marko 16, 15, 16. Agizo lake, nia yake ya kwanza. Marko 16, 15, 16. Marko 16, 15, 16.
Akawaambia,
Akawaambia,
enendeni ulimwenguni mwote
sema tumetumwa. Sema mimi ni mbeba ujumbe, nimetumwa niende ulimwenguni kote nikafanye nini?
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Kwa hiyo mind ya Kristo inakutaka wewe ubebe ujumbe wa injili. Amen. Amen. Sema ujumbe wa injili. Alafu anasema wapi ujumbe wa injili unapelekwa wapi?
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Anza
Akawaambia, enendeni ulimwenguni, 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 ulimwenguni.
Wapi? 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 Sema ulimwenguni. Ulimwengu ni nini sasa? Ulimwengu ni nini? Amen. Njoo John. Amen. Njoo Katibu Dave. Wewe unashinda wapi? Unakuaga wapi? Si tunaimbiaga hapa. Tunashindaga wewe. Tunakuaga Dar es Salaam, Morogoro. Wewe
Arusha Ilala.
Arusha Ilala. Ulimwengu wa huyu jamaa, Jumatatu unakuwa mtaa gani? Jumanne unakuwa mtaa gani? Jumatano unakuwa mtaa gani? Alhamisi unakuwa mtaa gani? Ijumaa unakuwa mtaa gani? Jumamosi unakuwa mtaa gani? Na Jumapili jioni unakuwa mtaa gani? Huo ndio ulimwengu wa huyu bwana alionao. Pale watu wanaomzunguka ndio ulimwengu wake, ambao sasa huyu bwana anakuwa amebeba mind ya Kristo. Nia ya Kristo inatakiwa iwe hapa ndani. Hiyo nia ya Kristo ndio inayepelekwa mtaa wa Arusha pale Ilala. Amen. Na huyu bwana anashinda leo tukitoka tukimaliza ibada unaenda wapi? Morogoro wapi? Sehemu gani? Kionda, Modeko. Jumatatu unashinda wapi? Mazimbu Road. Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwa ulimwengu wa huyu jamaa ni Mazimbu Road. Halo? Sasa Huku ndani kama hajabeba mind ya Kristo, hajabeba wazo la Kristo, ataenda mtaa wa Arusha bila hilo wazo. Kuna mtu ananielewa vizuri hapo? Na huyu bwana kama hana mind ya Kristo, ataenda kule mtaa Mazimbu Road Jumatatu hadi Jumamosi bila kubeba mind ya Kristo. Anakwenda yeye na mind zingine. Halo? Halo? Mstari wa 16, sisi tunayo nia ya Kristo. Swali, unayo huna? Nataka kuuliza hapa, unayo huna? Mtu mwenye mind ya Kristo atahakikisha kwamba lile kusudi, lile agizo alilopewa na Kristo ndilo analolipeleka, ndilo analokuwa nalo, ndilo ambalo analisema. Akikutana na yeyote kwenye ule ulimwengu wake, ndio ujumbe anaompatia. Hana ujumbe mwingine, ujumbe alionao ya kwamba yuko mmoja aliyechukua dhambi za wanadamu wote, yuko mmoja anayeweza kuponya magonjwa, yuko mmoja anayeweza kuokoa, yuko mmoja ambaye yeye hategemei dini ulionayo, yeye ana uwezo wa kukupa tiketi siku moja ya kwenda kukaa mbinguni. The mind we carry. Amen. Sema the mind we carry. Wewe unabebaga mind ya nani? Amen. Halo, unaweza kukuta umebeba kichwani madeni. Bwana na ayafute kwa jina la Yesu. Amen. Unafuta hela. Nani una madeni yanayokuzunga kiasi kwamba hata huwezi kusema habari za Yesu. Yani habari za Yesu nakuwa kwa sababu kuna kitu kimekusonga. Nilikuwa nimenunua flash mkakae. Nilikuwa nimenunua flash nikawa naweka nyimbo. Nikamwambia niwekee nyimbo za worship kwenye hiyo flash. Yule mwekaji nikamuuliza jina lako nani? Akanitajia jina lake. Nikamwambia Yesu, unapendeza sana wewe ukiwa mtumishi wa Bwana. Nikaanza nikamhubiri Kristo kwa dakika chache. Baada ya kumhubiri Kristo akasema wewe ni mchungaji? Nikasema ya, mimi ni mchungaji, ni askofu tena. Uko kwenye mitandao? Akasema niko kwenye mitandao. Akasema nikampa YouTube channel. Akaniwatch akasema yes, wengine huwa wanapendaga mahubiri, nitakuwa nawaingizia haya. Na akasema Jumapili nitakufuatilia. We are the carriers of God's message. Amen. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Anasema ni nani aliyeifahamu nia ya Kristo? Kwa sasa kuna swali la kwanza linahusu kuifahamu. Sema swali la kwanza linahusu kuifahamu. Ukikosa ufahamu wa nia ya Kristo, hautaweza kubeba ujumbe wa Kristo. Halo? Ukikosa ufahamu wa nia ya Kristo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuhubiri siku moja akasema, watu wote nataka mje kuombewa hapa, unarudi kwenye dini yako. Mimi sio kazi yangu kuongoza watu sala ya toba. Pale sababu ya watu kuponywa sio warudi dhambini ili waokolewe. Kwa sababu nia ya Kristo sio waponywe wabaki kule, waponywe waione nguvu ya Mungu, wamwandamie Kristo. Halo, kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa sababu kama nia sio hao watu kumjua Kristo na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, nia zao zitakuwa sio ya Kristo, na hivyo hata huduma itakapokuwa inafanywa haifanywi kwa lengo la watu kumjua Kristo. Amen. Kwa swali la kwanza linaulizwa, je, ni nani aliyeifahamu nia ya Kristo?
Kwa jambo la kwanza tumesema maandiko yanasema nia, eneo la kwanza tunalogundua kuna nia ya Kristo pale aliposema enendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo nia ya kwanza ya Kristo sisi kutumwa. Sema mimi nimetumwa. Wangapi hapo wametumwa? Nione mikono juu. Umetumwa kuambia watu habari za Yesu. Sema mimi nimetumwa kuambia watu nini? Habari za Yesu. Habari za Yesu mwamba, habari za Yesu. Habari za Yesu. Ni nani? Ni mkombozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nia ya nyingine, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, tunaona anaisementi nia yake, anaiwekea mkazo nia yake. Amen. Soma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Akasema,
Lakini mtapokea,
anasema lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Kwa hiyo nia ya Kristo, mimi na wewe tuwe mashahidi wa yeye. Amen. Mwambie jirani yako, nia ya Kristo, mimi na wewe tuwe mashahidi wa yeye. Sababu ya Roho Mtakatifu kuja kwetu ili tuwe mashahidi wa yeye. Sababu ya sisi kupokea nguvu ili tuwe mashahidi wa yeye. Amen. Tushuhudie nini? Habari za Yesu. Amen. Aliyetumwa na Baba akaja duniani akaichukua dhambi ya ulimwengu. Amen. Tushuhudie nini? Pendo la Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja wapendwa? Sema mimi ni mbeba ujumbe. Sasa swali, we umebeba ujumbe kwa wangapi? Amen. Amen. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Sema mimi ni mbeba ujumbe. Na Mkristo yoyote, sema Mkristo yoyote, unaokolewa ili kusudi pia ukafanye kazi ya kushuhudia habari za yeye aliyekuokoa. Kuna mtu ananielewa vizuri? Injili ya Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Ila tutasoma kwa step.
Injili ya Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Akaliona lile jiwe limeondolewa kwenye kaburi.
Basi akaenda mbio.
Basi akaenda mbio.
Akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda.
Akafika kwa Simoni Petro, mwanafunzi aliyependwa na Yesu anajulikana ni Yohana.
Akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini,
Akawaambia, wamemuondoa Yesu kwenye kaburi,
wala hatujui walikomweka.
Wala hatujui walikomweka.
Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini.
Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, Wakashika njia kwenda kaburini.
Wakaenda mbio wote wawili.
Walienda spidi wote wawili.
Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro.
Yohana kwa sababu alikuwa kijana yanki yanki, akachomoka spidi.
Akawa wa kwanza kufika kaburini.
Akawa wa kwanza kufika kaburini.
Akainama na kuchungulia.
Huyu dogo alipofika pale akainama na kuchungulia.
Akaona vitambaa vya sanda vimelala.
Kaona vitambaa vya sanda vimelala,
Lakini hakuingia.
Lakini hakuingia.
Basi akaja na Simoni Petro.
Akaja na Simoni Petro.
Akaingia ndani ya kaburi.
Akaingia. Simoni hawaogopagi, wakaingia makaburini.
Akatazama vitambaa vilivyolala
Akaangalia vile vitambaa vilivyolala,
na ile leso iliyokuwa kichwani pale
Na ile leso iliyokuwa kichwani pake
haikulala pamoja na vitambaa,
haikulala pamoja na vitambaa,
bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake.
Imezongwa zongwa, imewekwa mahali pa peke yake.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza,
Yohana alichungulia lakini hakuingia. Sasa mwanafunzi yule aliyependwa na Yesu, nimemsema Yohana hapa hawajamwandika, lakini alikuwa anajulikana Yohana, akaingia.
aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini,
Alikuwa kwanza kufika lakini hakuingia.
akaona na kuamini.
Akaona. Sasa sikiza vizuri, aliona na kuamini nini? Aliona na kuamini nini?
Yesu ameibiwa.
Halo, sema aliona na kuamini
Aliona na kuamini.
nini kimetokea? Wachungaji bwana, Yesu, kwa sababu yule dada alipokimbia kwenda kwa Yohana na Petro aliwaambia Yesu, Bwana wamemuiba, wamemuondoa. Kwa hiyo Yohana na Petro wakaona na wakaamini ya kwamba Yesu ameibiwa. Amen. Ndio walichoamini. Kwa hiyo wakaondoka na ujumbe. Sema wakaondoka na ujumbe. Wamebeba ujumbe, Yesu ameibiwa. Wanaenda nao kwenda kuwasimulia wenzao. Lakini huku nyuma yule dada alifanya nini? Mstari unaofuata.
Mstari wa 9. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko.
Aha, walisadiki na kuamini Yesu ameibiwa, kwa sababu Biblia, kwa maana
Hawajalifahamu bado
hawajalifahamu bado andiko.
andiko
Kwa hiyo hawana ufunuo. Kwa kuwa
ya kwamba imempasa kufufuka.
imempasa kufufuka siku ya tatu. Endelea.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Wakaenda zao nyumbani kwao wakiwa na ujumbe, wakiwa na ujumbe usio sahihi. Amen. Wamebeba nia isiyo sahihi, wamebeba taarifa zisizo sahihi. Amen. Ndio maana unasikia, ndugu zangu, dini zote ni sawa. Nyie mnapita Ubungo, wengine wanapita Buguruni, wote tutafika Kariakoo. Sio sawa. Amen. Sio? Alo, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta mtu, kumtafuta Mungu. Uokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Dini na uokovu ni vitu viwili tofauti. Na ngoja nikwambie, Paulo anasema, maandiko yanasema linda sana ulicho nacho, mtu asije akakukisnatch. Halo, sikiza vizuri. Katika vitu ambavyo unatakiwa kulinda ni uokovu ulio nao. Nimesema unalotakiwa kulinda uokovu ulio nao. Don't play with salvation. Usicheze na uokovu. Dini zinaandikishwa Wizara ya Mambo ya Ndani na zinafutwaga na Waziri wa Mambo ya Ndani, lakini uokovu umeandikwa mbinguni na jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya! Na ya kwamba uokovu ni kwamba ndio tiketi ya wewe ya kufika kwa Baba. Haleluya! Dini zote zinaandaliwa na wanadamu, zinaishia hapa hapa, lakini neema ya uokovu tumepewa na Kristo. Amen. Haleluya. Tulisikia mimi naitetea dini mpaka nife. Hizi dini ukizitetea haziteteleki. Aheri Amen.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia.
nje yake analia. Basi akilia hivi,
Alikuwa analia hivi.
aliinama
Kuna mnanisikiliza au wengine mmehama? Wangapi wameshaenda kutafuta change kwa conductor? Amen. Aza aliinama, alikuwa akilia hivi, anainama na kuchungulia ndani ya kaburi.
na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili.
Kwa jambo la kwanza, Mariamu alikuwa king'ang'anizi. Wanaume tujifunze kwa Mariamu, tuwe ving'ang'anizi. Wamama wanang'ang'aniaga makanisani sana, wanaume chap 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 umetimka. Tuwe ving'ang'anizi bro. Halo? Mariamu cha kwanza akaona maono, malaika. Wale Petro na Yohana na yule mwanafunzi anayependwa na Yesu hawajaona, ila wana ujumbe wamebeba kichwani. Je, watu wamempola Masihi. Huyu mama amebaki pale kwenye uwepo, kwa maana anataka kujua wazo la Bwana. Wazo la Bwana ni nini juu ya maisha yangu? Ndiposa akiwa pale akaona maono ya malaika wawili, mmoja upande wa miguuni, mmoja upande wa kichwani. Amen. Soma.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu.
Mmoja miguuni, Hapo ulipolazwa mwili wake.
Nao akamwambia, Mama, unalia nini?
Nao wakamwambia, Mama, unalia nini?
Akawaambia, kwa sababu
Akawaambia, anatoa ujumbe aliona, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye kisha kusema hayo,
Naye kisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu.
akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini?
Yesu akamwambia, Mama, unalia nini?
Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani?
Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani,
Mariamu bado hana ujumbe, hana mind ya Kristo hapo. Akajua kwamba mtunza bustani.
akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulikomweka, nami nitamuondoa.
Akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulikomficha, nami nitaenda nimchukue.
Yesu akamwambia, Mariam.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Sikiliza vizuri, ilihitaji ufunuo kumuona Yesu mfufuka. Inahitaji ufunuo kujua mind ya Kristo mfufuka. Haleluya, haleluya. Ndiposa maandiko yanaposema wakati Yesu amemwita jina Mariamu, Mariamu akasema sauti hii inaitwaga na mtu mmoja niliyokuwa nikishinda naye akiwa anahubiri kwenye masinagogi na kwenye njia panda sehemu mbalimbali. Mmoja tu anayejua jina langu, naye sio mwingine ni Yesu. Ndipo aliposema Raboni. Haleluya. Akasema Raboni, yaani mwalimu wangu. Akagundua kumbe this is the man I was looking for. Huyu ndio mtu niliyokuwa namtafuta, niliyefikiri ameibiwa, niliyefikiri amepotea, niliyefikiri ya kwamba amefichwa, kumbe ndio yeye amefufuka. Haleluya. Alafu Yesu akamwambia neno gani?
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Sasa Yesu is a great sender. Yesu ni mtumaji. Sema Yesu is a great sender. Kumbuka Tumesoma kwenye Marko anasema enendeni. Kwenye Kutoka, kwenye Matendo akasema muwe mashahidi. Ni kuwa shahidi maana yake kuwa shahidi. Halo? Alafu hapa huyu mwanamke tena anampa kazi. Kwa sababu alipeleka ujumbe wa kwanza haukuwa sahihi. Alipeleka ujumbe ya kwamba ameibiwa. Sasa anamtuma tena, sasa enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Hey. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa baba yangu,
mimi ndio Kristo, ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ndiye baba yenu.
naye ni baba yenu, kwa maana Mungu wangu naye
Napaa kwa Mungu wangu ambaye ndiye Mungu wenu.
Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda
Akaenda.
akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana.
Oh, nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana.
Ona Bwana.
Nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana anapendeza. Haleluya. Nimemuona. Hajaibiwa, yuko hai. Ujumbe tulionao, the mind which we need to carry, ujumbe tuliopewa na Kristo, tuwaambia watu ya kwamba Yesu yu hai.
Jehova yu hai.
Imba,
Jehova yu hai.
you hai.
Mataifa tumsifu. Haleluya. Jehova yu hai.
Amen. Sikiza vizuri. That's the mind which we need to carry. Na nisikize vizuri. Yesu hakutuma wenye vyeo. Yani hakutuma wachungaji. Amekutuma wewe na mimi. Na kuna mtu ananielewa vizuri? Mariamu alikuwa ni mtume. Mariamu alikuwa ni nabii mkuu. Mariamu alikuwa mchungaji kiongozi wa RBC Mission Center. Mariamu alikuwa mwinjilisti wa kimataifa. Mariamu alitumwa na Yesu. Yesu alituma wanafunzi, akatuma na watu. Wewe pia umetumwa na Kristo kubeba ujumbe wa Kristo. Amen. Na ujumbe uliopewa ni mwepesi. Mwambie jirani yako, ujumbe niliopewa ni mwepesi. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Unaanza kumwambia mtu umebeba ujumbe wa Kristo. Sema nimebeba ujumbe wa Kristo. Unapofika na mtu unakutana naye, unamweleza Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanae wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee na uzima wa milele. Kwa ujumbe zilikuwa ujumbe mmoja wenye pande mbili. Amen. Ujumbe ni kwamba Mungu amemtuma Yesu ulimwenguni ili ulimwengu upate kuokolewa, ili watu wasipotee. Kwa maana kuna kupotea. Na kwa hiyo kuna sehemu mbili, kuna uzima wa milele na kuna kupotea. Kwa hiyo ujumbe tunaotakiwa, anayekufanya usipotee au usiende jehanamu au usiharibikiwe ni ujumbe wa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo ni ujumbe ambao kila mmoja anapaswa kuwa nao. Unatakiwa uwe kwenye ufahamu wako, ujumbe wa kuambia watu. Sasa nisikize vizuri. Kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho ndicho Kristo anatakiwa atuumbie ndani. Amen. Sema Kristo anatakiwa atuumbie ndani. Amen. Hizi ni chupa mbili.
Za maji, si ndio? Chupa moja ina sumu na chupa moja haina sumu. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu ndio anayejua chupa yenye sumu, huyu bwana, si ndio? Kwa hizi chupa zimewekwa, let's say zimewekwa hapa. Huyu anajua chupa moja ina sumu na moja haina sumu. Kwa hiyo mimi napita pale nataka nichukue chupa hii ninywe. Kwa hiyo huyu anajua ile ndio yenye sumu, si ndio? Alafu akaniacha nikanywa. Nini kitatokea? Nitakufa, nitaharibikiwa, si ndio? Lakini angaliweza kuwahi kuniambia usinywe hiyo, kuchukua hiyo nyingine. Amen. Ndio ujumbe wa habari njema. Kuna watu wanazo dini ila hawana wokovu. Amen. Na dini zimewatezea mazingira kana kwamba watafika mbinguni wakati hawatafika. Kuna mtu ananielewa vizuri? Na kuna watu ni waaminifu kwenye dini zao kuliko kawaida. Halo? Na wanaziheshimu hizo dini, lakini hawana ukweli ulio kamili. Amen. Dini wanazo lakini haziwapeleki kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo kuna chupa moja ina dini, nyingine ina wokovu. Wokovu inampeleka mtu kwenye uzima wa milele, dini inampeleka mtu kwenye shimo. Halo? Lakini unajikuta tu nawe Mkristo. Okay, wote Wakristo, wote sawa tu. Nilienda kuzika, tulienda kwenye msiba mahali. Pastor alikuwa anaongoza, pastor kijana alikuwa anaongoza zile ratiba za pale msibani. Baadaye akatujumlisha dini zote kwamba ni sawa. Halafu wakati ananikaribisha mimi akani she karibu. Yaani ananiita mimi she. Hello. Hello. Lack of God's mind. Unakosa mind ya Kristo. Amen. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo ujumbe tunatakiwa kupeleka habari njema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wao pia wanastahili kuokolewa. Lakini tunatakiwa kujua kwamba nini kilifanya Mungu aachilie pendo ni kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya tatizo. Sema kwa sababu ya tatizo. Tatizo lenyewe lilikuwa ni dhambi. Amen. Na watu wengi wanajitahidi kuacha dhambi. Halo? Wanajitahidi. Yaani kuna watu hawanywi pombe, hawatafuti wanawake, yani anatembea yani na anajitahidi lakini anasahau kwamba dhambi iko ndani, iko nje. Halo? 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 Anajitahidi. Kuna mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, kashike amri. Akasema, nimeshika tangu utoto wangu. Yesu akampenda, akamwambia, uko mbali na ufalme. Akamwambia, kauze mali zako nifuate. Akasema, hii ngumu. Hii. Akatimka. Yesu akajua moyo wake umesongwa na mali. Moyo wake umesongwa na nini? Na mali. Dhambi sio makosa tu yanayotendeka. Dhambi ni kushindwa kulenga shabaha. Halo? Dhambi sio makosa. Dhambi ni kushindwa kulenga shabaha. Shabaha ni kwamba Kristo ndio mwisho wa dhambi. Halo? Na ya kwamba dhambi ilibebwa na Kristo kwenye mwili wake pale msalabani.
Yesu alifanyika mwenye dhambi ili sisi tupate uzima wa milele. Maana hata Yohana alipomwona akasema, tazameni yule ndiye mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo dhambi ilishachukuliwa. Habari njema wanayetakiwa tuwaambie ndugu, dhambi ilishachukuliwa. Unachohitaji ni kumwamini Yesu, kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi, yeye aliyekubebea dhambi kwenye maisha yako. Haleluya. Huo ndio ujumbe wa Agano Jipya. Kuna mtu ananipata pia hapo? Amen. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni dhambi, lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto, kwenye kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 3 na hadi wa 4.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko,
kama yanenavyo maandiko,
na ya kuwa alizikwa,
na ya kuwa alizikwa,
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu,
na kuwa siku ya tatu alifufuka,
kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko. Sema Yesu alichukua dhambi. Halo? Soma tena ule mstari wa 3.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Sema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo hautakiwi tena wewe kufa kwa ajili ya dhambi zako. Halo? Sema sitaki kufa kwa ajili ya dhambi zangu, kwa maana kuna aliyekufa kwa ajili ya dhambi zangu. Umeona injili ilivyo rahisi? Halo? Kuna watu wanajitahidi, yani anajitahidi kupenya kwenye liukuta ligumu lisilopenyeka, wakati angemkubali Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi, mambo yameisha. Halo? Naeleweka vizuri? Halo? Anakuwa kama wale watu ambao wanajikatakata. Wengine wanajikatakata ili wawe watakatifu. Hauhitaji hata kujikata popote. Hauhitaji hata kuwa na alama. Kuna aliyebeba alama kwa ajili yako. Alisulubiwa msalabani, akachoma mkuki kwenye ubavu ili kusudi damu na maji yatoke, dhambi zako zichukuliwe na yeye, we upate uzima wa milele. Haleluya. Sema ili mimi nipate uzima wa milele. Kwa hiyo huo ndio ujumbe. Nia ya Kristo ilikuwa ni hiyo, Yesu achukue dhambi ili sisi tuwe wenye haki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 2:8 na mstari wa Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9, kwamba uokovu ni zawadi. Sema uokovu ni zawadi.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Sema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
Hiyo haikutokana na nafsi zetu.
ni kipawa cha Mungu,
Sema ni kipawa cha Mungu,
wala si kwa matendo,
wala sio kwa matendo,
mtu awaye yote asije akajisifu.
mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa nisikize vizuri. Sema wokovu ni kipawa, ni zawadi, tumepewa bure. Kwa hiyo ndio anatakiwa ajue. Yaani hauhitaji kutumia nguvu ili jina lako liandikwe mbinguni. Unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio nia ambaye Kristo tunatakiwa tuibebe. Sema hiyo ndio nia tunatakiwa tuibebe kwa watu. Amen. Naeleweka vizuri? Sasa namalizia kwa vitu vitatu vya muhimu. Jambo la kwanza, kwa sababu sisi ni wabeba ujumbe wa Kristo. Sema wabeba ujumbe wa Kristo. Na Paulo anauliza ni nani aliyeijua nia ya Kristo amwelimishe? Kwa jambo la kwanza, Mungu akupe neema ya kuifahamu nia ya Kristo kwa undani.
Amen. Sema nia ya Kristo. Lakini pia Mungu akuvike roho wake, akupe roho ya ujasiri wa kuisema nia ya Kristo. Amen. Sema Mungu akupe roho ya ujasiri wa kucommunicate nia ya Kristo. Amen. Sasa ili kusudi Mungu akutumie, jambo la kwanza lazima uombe. Muombe Mungu akupe neema ya kusema habari za ufalme. Sema Mungu anipe neema ya kuwaambia wengine habari za ufalme. Kumbuka ya kwamba Mariamu alibeba ujumbe usiotakiwa kupeleka kwa Petro na Yohana, lakini baadaye Yesu akampa ujumbe ulio sahihi kwa njia ya ufunuo. Kuna mtu amegoma kunielewa. Alibeba ujumbe usio sahihi kwa kuyaona mambo, lakini alibeba ujumbe sahihi wa kupeleka kwa ufunuo. Kwa Mungu aachilie roho ya ufunuo katika kucommunicate ujumbe wa Kristo. Amen. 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 Sema Mungu anipe neema na ufunuo wa kupeleka ujumbe. Haleluya. Sema neema na ufunuo. Mungu aachilie ufunuo ndani yako. Kuna maneno unaweza kumwambia mtu yakagonga kwenye kilindi cha moyo na mtu akasema mimi nataka kuokoka. Siku moja nilikuwa na kaka mmoja tunafanya wote kazi, nikasikia shida alikuwa ameipitia. Kwa hiyo nikaamua niwe naongea naye habari za ufalme. Na mimi nilifanya kazi serikalini. Kuna watu wengi walikuja kumjua Yesu kwa sababu ya maisha yangu. Amen. Nilikuwa nawaambia habari za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na walibadilika wakaja, wengine wakaja kuwa wachungaji, wengine maaskofu at the moment. Amen. Wengine nienda kanisa moja hivi, tuenda kwenye harusi, tulienda wote kwa Maipiana, kwa Bishop Maipiana siku ya harusi ya mwanae. Kufika pale walikuwa tumefika, wakatukaribisha watoto wangu wa kiroho. Halo, niwahi kwenda kwenye kanisa moja kubwa, nilipofika nikapokelewa na watoto wangu wa kiroho. Amen. Kwa hiyo Mungu akupe hiyo neema. Jambo la pili, omba Mungu akupe pendo alilokuwa nalo Kristo. Sema pendo alilokuwa nalo Kristo. Upendo kwa ajili ya wenye dhambi wasipotee. Unajua unaweza ukawa unaishi na watu unaona kawaida tu. Halo? Siku moja kuna baba mmoja alikuwa kwenye ndege. Akiwa kwenye ndege, Mungu akamwambia, akasikia sauti ndani, huyo uliokaa naye mwambie habari za kwangu. Akaanza kusema naye habari za Yesu. Yule mtu akagoma kuokoka. Lakini Mungu akaendelea kumsisitiza, endelea kuongea naye kwa maana utakapoachana atakufa leo leo. Kwa hiyo kilichotokea, alipokuwa akiendelea kumshawishi ili aokoke, yani kumshuhudia, akakubali kumpa Yesu wakiwa kwenye ndege, wamekaa hapa na mwenzake amekaa hapa, akamhubiri habari za Yesu. Baada ya kuokoka pale, wakaenda mbele wakabadilisha ndege. Walipobadilisha ndege, yule akiwa amekaa sasa, amekaa airport anasubiri kuunganisha ndege nyingine, mbele yake kuna TV anaangalia hivi, akaona breaking news, ile ndege imecrash. Ile ndege aliyokuwa yeye amepanda, ameshuka kituo cha kwanza, wale wanaendelea na ndege imecrash. Moyo wake ukajaa furaha, kwa maana alichotumwa na Yesu alitekeleza. Yule mtu hajaenda jehanamu, ameenda kwenye uzima wa milele. Amen. Na ndio maana Mungu aachilie pendo. Sema pendo kwa ajili ya wenye dhambi. Kuna wengine ni mabingwa wa kushikilia dini kwa sababu ndivyo walivyojengwa kwenye hizo dini, Lakini mwisho wa siku watapotea, kwa sababu dini inawafanya watu wengi wasiokoke, wabaki kwenye hizo dini lakini wasimpokee Kristo. Hiyo ni hatari moja kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aachilie ile divine love ya kuona unapomwangalia mtu ambaye hajaokoka uone kwamba huyu hatima yake inaenda kubaya. Utamani huyo mtu aokoke. Sema nitamani huyo mtu aokoke. Na wakati mwingine omba, uwe na maombi kama watu watano hivi. Nilisema maombi ya tajiri. Tajiri aliomba kwa ajili ya ndugu zake wangapi? Watano. Ima hauna ndugu watano? Unao. Kila mmoja anao ndugu watano. Tuombe kwa ajili ya ndugu zetu waokoke. Sema ndugu zetu waokoke. Kwa lazima tuwe wabeba ujumbe. Sema sisi lazima tuwe wabeba ujumbe. Amen. Na lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho tunatakiwa kukijua, Mungu akuomba kwa ajili ya roho ya ujasiri. Alitufundisha nani Mwaigwisa asubuhi, sura ya 4 Matendo ya Mitume mstari wa 31.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, Biblia nayo inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen. Kwa hiyo tunaenda kuomba Mungu aachilie roho ya ujasiri ya kunena neno la Mungu. Sema roho ya ujasiri. Hiyo ni ya muhimu sana, kwa sababu mara nyingi sana adui anakupandikizia hofu. Nitakapomwambia habari za Yesu huyu atanisemaje? Hubiri kwa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Vijana waambieni vijana wenzenu. Mabinti tafuteni mabinti wenzenu, waambieni habari za Yesu. Watu wazima na nyie, kila mahali ulipo sema habari za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapofanya biashara sema habari za Yesu. Mtu unayekutana naye yote anayekufanyia huduma mwambie habari za Yesu. Amen. Wale wanaowapikia chakula kule mafundi waambieni habari za Yesu. Haleluya. Sema tuwaambie habari za Yesu. Habari za Yesu. Sisi ni wabeba ujumbe wa ufalme wa Mungu. Sema sisi ni wabeba ujumbe wa ufalme wa Mungu. Simama kwa miguu yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya Roho Mtakatifu uliyenipatia mimi, ambaye ananifanya niwe wakili mwaminifu wa kazi ya Injili. Roho Mtakatifu, ninaomba ile neema na ujasiri wa kusema habari zako, habari za Kristo, ili watu wengi wakapate kuokolewa. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba e Mungu, wiki isipite nibebe ujumbe wa ufalme kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ile roho ya ujasiri ya kuhubiri habari za ufalme kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, nivike neema yako, nivike ujasiri, nivike nguvu, nivike ile roho ya upendo kwa jina la Yesu Kristo, ili niwe wakili mwema wa habari za ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, kwenye lile eneo ambalo niko, maana umesema enendeni ulimwenguni kote tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Baba, tunaomba neema ya kubeba ujumbe wa injili iletayo wokovu kwa jina la Yesu Kristo kwenye eneo linalonizunguka, neema ya kuambia watu habari za ufalme kwa jina la Yesu. Natangaza roho ya ujasiri ya kuambia watu habari za ufalme kwa jina la Yesu. Ninatangaza ile nguvu ya kimungu na ifunike kila moja, uwezo wa Mungu funike kila moja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu ukatujalie neema ya usemi wa kusema habari za ufalme kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza haya, amen.
Amen. Mungu awabariki.